Aliwahi kuwa msanii kutokea Konde Gang Music Worldwide. Hapa namzungumzia mrembo Anjella. Amefunguka vitu vingi sana, na hii nimeona sio mbaya tukaijadili na Mr. Pimbi kutokana na yale ambayo ameandika. Anadai kwamba anataka msaada wa milioni takriban 13 za kwenda kufanya matibabu. Imekuwaje? Harmonize aliwahi kusema kwamba atamsaidia, lakini pia Zuchu baada ya kutoka Konde Gang akasema atamsaidia. Niko na Pimbi hapa. Pimbi mzee wangu, hizi taarifa umezisikia kwa kina?
Nimezisikia lakini nimeipitia pia hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Waraka huo.
Yes, aliposti pia kwenye Insta status yake, story, kwenye Insta story yake nimeona na watu wengi sana wameshare hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Yeah. Nimeona ndugu yangu.
Kwako umelitazama vipi? Kwa sababu tunafahamu Anjella kwa namna ambavyo amepata umaarufu na ule usanii wake, basi angeweza kuwa anafahamiana na watu wengi wakubwa ambao wangeweza kumchangia japo hata kwa kidogo kidogo mpaka kufika hizo milioni 13. Lakini pia tunafahamu Anjella ana gari. Uza gari nenda kafanyie matibabu, si ndio? Kwako umelitazama vipi hilo?
Of course. Mimi nimelitazama kwa jicho la tofauti kidogo. Kwa jicho la tofauti kwa maana kwamba unajifunza na mimi najifunza na naendelea kuwafundisha watu ambao bado hawajawafahamu wanamuziki vizuri, ama watu ambao wako mbali na wanamuziki, especially wa Bongo Flava.
Kwa maana
Kuna picha fulani huwa inatengenezwa, mtu anakuwa na hey, nikiwa karibu na Diamond, mimi umaskini ndo basi.
Bas.
Nikiwa karibu na Konde, mimi umaskini ndo basi. Nikiwa karibu sijui na Rayvanny, sijui mimi umaskini ndo basi. Picha iko tofauti na ukiingia kwa hawa watu.
Okay.
Yes. Kwanza kabisa, mi to be honest, namlaumu bosi wangu Konde Boy.
Kwa nini?
Hakuna kitu kibaya kama ahadi.
Ndio.
Tena ahadi ambayo umeiweka public. Hiki kitanzi Harmonize hakiwezi kumtoka maisha yake yote, hakiwezi kumtoka.
Ndio.
Harmonize aliwahi kutangaza kwamba anamsaidia Anjella swala la miguu, lakini end of the day hakumsaidia mpaka kesho.
Ndio. Ndio.
Si unanielewa?
Nakuelewa.
Tunaona tu anabadilisha magari, leo inaingia gari hii, kesho inatoka gari hii, inaingia hii, lakini Anjella uliahidi kumsaidia, kumbe matibabu yake ni almost milioni 13, mpaka leo hujamsaidia.
Ndio.
Watu wameweka akilini, wameiweka kwenye kumbukumbu zao. Kwa hivyo hii kitu kikweli, kwa Harmonize naona hajafanya sawa sawa, haiko sawa.
Haiko sawa kwa upande wako. Sawa. Na hii swala Anjella kufahamiana na watu wengi haina msaada kwake, kwa sababu unaweza kuwa unafahamiana na watu na ikawa ina msaada kwako. Nimeona hata Aunty Lulu amesema kwamba Anjella ameenda kwenye sehemu nyingi za CCM, pengine hii akiposti na kumuomba mama anaweza akamsaidia. Tuendelee.
Sijamaliza kwa ma celebrity.
Ndio.
Tutoka hapo ndo tuje huko sasa.
Okay.
Anjella hivi karibuni alilink na upande wa Wasafi, akawa karibu na Zuchu, akazawadiwa gari na nini na vitu kama hivyo. Mimi narudi pale pale kiuhalisia unamfahamu Anjella ana matatizo ya mguu ambayo anatamani kuyatibu, na huenda yale matatizo yake ya mguu yakitibiwa, vitu vingine hata usipomsaidia atakimbizana yeye mwenyewe.
Ndio.
Si unanielewa? Sitaki kumlaumu Zuchu wala sitaki kuwalaumu Wasafi. Sipo hapo kwa ajili ya kumlaumu mtu wala kumdondoshea lawama mtu. Lakini umemnunulia gari, walisema almost ya milioni 10 kama sijasahau.
Ndio.
Wakati huo huo matibabu ya Anjella anahitaji milioni 13. Kwa nini ile pesa uliyomnunulia gari Anjella usimpeleke kwenye matibabu yake akapona, akawa vizuri, akarudi uraiani, akajipambania?
Akapiga kazi.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo naona kulikuwa kuna vitu vya ziada na vya muhimu vya kufanya kuliko kumzawadia lile gari walilomzawadia. Hizi ni fikra zangu, haya ni maoni yangu, haya ni mawazo na ni maoni yangu, kwamba naona kulikuwa kuna option zaidi kwamba Si kwamba Zuchu hafahamu kwamba Anjella alikuwa hana matatizo ya miguu, wala si kwamba Wasafi walikuwa hawafahamu kwamba Anjella alikuwa hana matatizo ya miguu.
Mawazo yako. Ndio.
Alikuwa na matatizo ya miguu. Kwa nini option ya kumnunulia gari msiibadilishe mkaiweka kwenye option ya kumtibia miguu? Lakini pia najaribu kujiuliza swali lingine. Anjella alizunguka Wasafi Festival mpaka kwenye promotion alihusika. Najiuliza hakulipwa
Au pesa ni ndogo?
au pesa aliyolipwa ni ndogo? Hata kama ni ndogo, kwa show alizozifanya ingedundulizwa, asingeweza kupata kiasi cha matibabu. Kuna maswali mengi sana najiuliza hapa katikati. Tunakuja kwenye conclusion. Haya mambo yote huwezi kuyajua behind the scene, vitu vimefanyika nini.
Ndio.
Mpaka Anjella amekuja front. Muda mrefu juu Anjella hajawahi kupost kuzungumza anahitaji watu kumtibia.
Msaada.
Mpaka amekuja front kuja kuhitaji hicho kitu. Maana yake kimemfika hapa.
Kuna makubwa.
Yes, kimemfika hapa. Mpaka unajua Anjella ni msanii na ni mtu maarufu. Kuja kujitangaza public, maana yake aibu yako yani umefanya liwalo na liwe.
Liwe.
Yes, kama ni aibu watakavyonichukulia wanichukulia hivyo hivyo.
Watakavyonichukulia wanichukulie.
Hii ni stage kubwa sana ambayo watu maarufu huwa wanaichukua, inawachukua muda kuchukua stage kama hii. Yani kuchukua hatua kama hizi. Kwa hivyo kwangu mimi niseme tu, Watanzania, serikali yetu tukufu, especially iliyoko chini ya mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa huyu, na wadau mbalimbali, ni wakati ambao tunapaswa kumshika mkono Anjella.
Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hatupaswi kujiuliza huku alikopita ilikuwaje, Konde Gang, Wasafi, Zuchu, sijui gari, sijui nini. We don't have time for that. Tukianza kuyatafakari hayo ya nyuma na kuyajadili sana yaliyotokea nyuma, tunaweza tukachelewa kuokoa mguu wa Anjella ambao una changamoto.
Hatutafika.
Kwa hiyo kwa saizi tujikite sana sana katika kumsaidia. Watu wanaweza kusema mbona Pimbi wewe umeanza ya nyuma sijui. No, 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 mimi nimeanza ya nyuma, mimi ni kazi yangu kufanya uchambuzi. Lazima tupitie, tuangalie hawa watu waliahidi, lakini kuna watu walifanya hiki na hiki na hiki, kwa nini wasingefanya hiki?
Tuangalie ilikuwaje.
Lazima yote yapitie. Lakini kwa wengine tuseme tu tufunike kombe, mwana haramu apite.
Mwanadamu apite.
Tumsaidie Mtanzania mwenzetu, tumsaidie dada yetu kipenzi Anjella anahitaji support.
Kweli kweli. Na ameweka mpaka namba za simu ya benki pale ameweka.
Yes. Kwa hiyo kwa yoyote utakayeguswa, na mimi naomba mtu wa editing, producer pia, kama
Junior.
atakuwa haoni changamoto yoyote, ni vizuri pia kuweka hizo namba za simu pale kwa ajili ya watu waweze kumsupport watu mbalimbali.
Za simu pale.
Jamani wa Tanzania, si wa Tanzania tu, wengine mko Marekani, ni wa Marekani weusi, wengine mko UK, mko sehemu tofauti tofauti, uwe Mtanzania uwe raia yoyote yule, ni muda ambao tunapaswa kumshika Anjella, tumsaidie.
Sawa, Pimbi tumalize na hili. Kwa namna yako ulivyolitazama tukio la Anjella kuomba msaada, Harmonize kama amepata taarifa hii, wewe ungevaa viatu vyake, ungefanya nini kwa haraka? Kwa sababu uliahidi kumsaidia, amekuja front kuomba msaada. Pengine wewe kama mtu ambaye ulikuwa naye karibu na umekuwa sasa ukiona hai, ila kwa sababu nilimwahidi ngoja nifanye kitu, ungefanya nini au unamshauri nini?
Kumsapoti chochote atakachobarikiwa, kwa sababu tayari Anjella ametangaza anahitaji msaada. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa Konde, anachotakiwa kukifanya ni kumsapoti Anjella chochote atakachokuwa amebarikiwa, iwe 200,000, 100,000, 50,000, 10,000, 1,000, chochote atakachoona hiki mimi ngoja nimsupport Anjella, atakuwa amefanya jambo la maana.
Ndio. Chochote ambacho Harmonize atabarikiwa basi ni vyema kumsupport Anjella kwa sababu anahitaji msaada kwenda kutibiwa mguu wake. Unafahamu kwamba Anjella ana matatizo ya mguu ya muda mrefu sana tangu pale ambapo alifanyaga challenge mpaka kuingia Konde Music Worldwide. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3, sina la ziada, ilikuwa ni screenshot. Asante, endelea kufuatilia hapa, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na alama ya kengele. Nilikuwa na Pimbi mwenyewe. Karibu.